Wapendwa na waheshimiwa sana mapadre, mashemasi, watawa, wanafamilia, kwa namna ya pekee kabisa bibi yetu na mama Bibi Natalia Simoni Mrosso, mapendwa wanajumuiya, majirani, ndugu jamaa na marafiki tulioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Ni siku ya furaha, naomba tumpe Mungu sifa na utukufu na shukrani. Wapendwa, leo ni siku ya furaha sana. Kwanza kabisa kwa mama yetu na bibi yetu Bibi Natalia, na sisi wengine tunaunganika naye katika furaha hiyo, furaha inayompelekea yeye pamoja na sisi kumrudishia Mungu shukrani kwa zawadi mojawapo kati ya zawadi nyingi ambazo Mwenyezi Mungu anatupa, zawadi ya uhai. Naomba tumpe tena Mungu makofi matatu kwa ajili ya shukrani hizi. Basi wapendwa, nipende kuunganika na bibi yetu na mama yetu pia kumwambia Mungu asante. Tunamwambia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu tunachokiadhimisha hapa leo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika masomo ambayo tumeyasikia, somo lile la kwanza, Mwenyezi Mungu anatuhakikishia kwamba umri au maisha marefu ni zawadi kutoka kwake. Na kama tulivyosikia, moja ya amri ambazo Waisraeli walipewa ilikuwa inasema hivyo kwamba waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Sio miaka mingi tu, miaka mingi yenye baraka, yenye heri. Na hiyo miaka mingi yenye heri ndiyo ambayo inatufanya leo tuwepo hapa. Tumekutanika hapa ili kumshukuru Mungu kwa kumjalia Bibi Natalia miaka mingi yenye baraka. Na ndiyo maana lengo letu kubwa la kuwepo hapa kwa kweli ni hilo, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, nipende kutoa ushuhuda kidogo katika hiyo amri ambayo tumeisikia inayotuambia kwamba hiyo miaka mingi ni baraka. Nipende kutumia nafsi ambayo inatufanya tuwe hapa, nafsi ya Bibi Natalia, kutoa ushuhuda kwamba amri hiyo ni ya kweli. Kwenye somo la Injili tumeambiwa juu ya kuzaliwa mara ya pili. Na kwenye somo hilo la kwanza tunaambiwa waheshimu baba na mama upate miaka hiyo mingi na heri duniani. Naamini kabisa katika maisha ya Bibi Natalia kwa upande wa wazazi wake waliomzaa, kama ambavyo kwenye somo la Injili tumeambiwa mtu huzaliwa kimwili na baba na mama, lakini pia huzaliwa kiroho kwa Roho Mtakatifu. Kwa upande wa baba na mama yake, kwa kweli sina ushuhuda kwa sababu sikuwepo, nisije nikawa muongo. Utaniambia sasa, wewe kijana wa juzi ulitoka wapi kumfahamu bibi akiwa mtoto? Lakini walau unajua mpaka wakati mimi namfahamu, basi ni ishara tosha kwamba alikaa vizuri na wazazi wake. Lakini mimi napenda kwenda kwenye upande wa pili ambao naweza kutolea ushuhuda. Baada ya yeye kukiri kwamba amezaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu, maisha yake yanasadifu hichi ambacho tunakisema na kinachoongelewa kwenye somo lile la kwanza. Mtakatifu Sipriani anatuambia kwamba huwezi kumuita Mungu Baba au huwezi kuwa na Mungu kama baba yako kama hauna kanisa kama mama yako. Kwa maana nyingine, sote sisi tulioko hapa wabatizwa tunamuita Mungu Baba na tunapaswa kuliita kanisa mama. Tumezaliwa na hao wazazi pia. Mungu ni baba yetu na kanisa ni nani? Mama yetu. Na hawa wazazi ambao wanatuzaa kiroho basi wana mchango mkubwa sana pale tunapowaheshimu katika kutufanya tupate miaka mingi na yenye baraka. Tunapomheshimu Mwenyezi Mungu na tunapoliheshimu kanisa, tukimheshimu Mwenyezi Mungu kama baba yetu Na tukiliheshimu kanisa kama mama yetu, basi tunakuwa na upande mwingine hiyo baraka ambayo inatamkwa pia kwenye ile amri ya 4 ambayo tunaijua, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Kwa hiyo mimi ushuhuda ninautoa kwa bibi, kwa kweli tangu nimemfahamu na ninaamini hii baraka aliyoipata ni kwa sababu amekuwa na heshima kubwa kwa baba yake muumba na kwa mama yake ambaye ni kanisa. Ndio maana hata tunaona waliomzunguka pale ni washirika wa Mama Ana, ishara tosha kwamba alikuwa mshiriki mzuri kwenye hilo kanisa ambalo ni mama yake. Na hivi tuko hapa kwa ajili hiyo, na tunachofundishwa kikubwa katika siku ya leo kwa kupitia nafsi ya bibi ni hilo kwamba turejee kule kwenye ile somo la kwanza, ile ahadi Mungu anayoiambatanisha na heshima inayotolewa kwa baba na mama. Najua kama nilivyosema, sina wasiwasi sana kwamba kwa wazazi wake waliomzaa kimwili alikuwa na waheshimu, lakini nina uhakika kwa wazazi wake waliomzaa kiroho, yaani Mwenyezi Mungu na kanisa, amekuwa na heshima ya kutosha. Nami naamini ni kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ameamua kumtunukia basi baraka hiyo ambayo yeye mwenyewe anaitamka waziwazi katika neno lake. Bibi yetu kwa kweli ninamtambua kama mtu mwenye upendo mkubwa sana kwa Mungu, lakini pia kwa wengine. Na upendo huo ni moja ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtaka kwamba ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Na ukisoma zile amri zote tunazigawanya pia kwenye makundi mawili, upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Upendo kwa Mungu lakini upendo kwa jirani. Na hivi mimi nimeishi na bibi takriban miaka 4. Kwa kweli sina ushuhuda wa kusikia siku ambayo alikuwa na ugomvi na jirani yake. Ni bibi mwenye upendo mkubwa sana kwa jirani, lakini mwenye upendo mkubwa sana kwa Mungu. Alikuwa ananisaidia hata mimi mwenyewe kumjua Mungu zaidi na kumpenda. Hakuwahi kukosa kanisani, na hata alipoanza kuugua sana na kuanza kukosa nguvu kidogo, bibi kwa kweli nadhani moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza sana ni yeye kushindwa kwenda kanisani, yeye kushindwa kushiriki na washirika wenzake wa Mama Ana. Na anapopata nafasi, mara nyingi mimi nimekuwa nikihudumu kipindi fulani hapa Ushiri, alikuwa ananiambia naomba upite hapa uniletee sakramenti, na anamkumbuka Mwenyezi Mungu katika mazingira. Na nikija, kitu ambacho huwa nafurahi kweli kutoka kwa bibi, kinachonithibitishia kweli ana upendo mkubwa kwa Mungu pamoja na uzee wake. Atavaa miwani, sio hiyo, ana miwani nyingine ameiweka hapo ndani kubwa zaidi. Anasoma misale ya waamini, masomo hakosei, anajua kabisa hii ni Dominika 24. Na utamkuta hapo ndani amefungua vitabu, hazina ya sala, kuonyesha kwamba ana kiu ya kuunganika na Mwenyezi Mungu. Anatamani asiache hata mara moja kuto kumheshimu huyu baba ambaye amemuumba. Huo ndio upendo kwa Mungu, ndio upendo ambao tunaamini kwa sababu ya upendo huo basi Mwenyezi Mungu kapenda kumkirimia zawadi hii kubwa ambayo inatufanya tuwepo hapa leo kwa ajili ya kumshukuru. Na hivi kama nilivyosema, natolea ushuhuda katika maana hiyo kwamba ni maisha aliyoyaishi yanayoonekana. Upendo wake kwa Mungu haukuwa na dosari wala hauna dosari mpaka leo, pamoja na kwamba yuko nyumbani, hawezi kwenda pale kanisani, lakini hata akiwa hapo ndani, aidha umkute na rozari, umkute na misale ya waumini au kitabu fulani cha sala, hazina ya sala, mawaridi ya sala. Na mimi najiuliza mara nyingi sana, yani huo upekee Mungu aliompa kwamba pamoja na miaka 100 anasoma. Hii ni baraka kubwa sana, baraka kubwa ambayo mimi nikitafakari nashindwa. Tunasema nikitafakari matendo yako wewe Mwenyezi Mungu hayaeleweki, lakini basi Mungu amependa iwe hivyo. Lakini pia kwa upande wa pili, upendo wake kwa majirani zake, kwa wenzake. Naamini watoto wa bibi ambao mimi nitasema ni wajomba na mashangazi, hilo wala halina wasiwasi kwamba bibi amewapenda kuanzia watoto wake, na ndio maana Mwenyezi Mungu akawapa baraka, baraka mojawapo ikiwa ni ya mjomba wetu Father Dennis, na baraka mbalimbali za mapadri. Vitu kama hivi ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunasema ni miaka mingi yenye baraka. Angeumia sana bibi kama ana miaka 100 Alafu akirudi nyuma anakutana na watoto ambao wanaendelea kumuumiza kichwa. Asingekuwa na furaha. Lakini anamshukuru Mungu kwa sababu ule upendo ambao Mungu amekuwa nao kwake, na yeye akampa Mwenyezi Mungu, na yeye akautoa kwa wale ambao ni majirani zake, watoto wake majirani, basi anaonja ukarimu pia kutoka kwao, na ndio maana kinampa pia faraja. Na hili kwa kweli kwetu sisi watoto kwa maana wajukuu, watoto, ndugu na marafiki wengine, tunawiwa sana kwa bibi kumrejeshea huo upendo, hasa kipindi hichi ambacho basi yuko amepumzika hapo ndani, anasali, anatuombea, hawezi tena kushughulika kwenye mashamba, hawezi tena kwenda kwa ng'ombe. Lakini furaha yake kubwa ni pale atakapoona sisi ambao alitupa hayo mapendo tunayarudisha kwake, tunamuonyesha upendo mkubwa, kwanza kwa kumjali, kwa kumthamini. Tumefika huku tuliko kwa sababu nia za misa zile tumezisikia zilizotolewa hapa. Wajukuu wanashukuru kwa sababu wanaonja furaha ya uwepo wake. Watoto wanashukuru kwa sababu hizi shukrani tunazozitolea kwa Mungu na kwake, basi sisi tunaweza kuzikamilisha kwa kuendelea kumtunza bibi, kumthamini, kumuonyesha kwamba kweli kazi aliyoifanya na upendo alioumwaga katika mioyo yetu, na sisi tunaurudisha upendo huo. Katika nafasi alionayo katika miaka mingi kwake, kama nilivyosema, ingekuwa ni shida sana na wala asingekuwa na furaha kama angekuwa akigeuka nyuma na kuangalia hao wote, akiangalia ana bifu, labda tunasema bifu au ana ugomvi tuseme na jirani yake hapa kwa Kitange, labda ana ugomvi na kule kwa Mama Yusta, ana ugomvi sijui na wapi, asingekuwa na furaha. Lakini anapokaa pale kwenye kiti anaona hao majirani wanakuja kumsalimia, watoto wamekuja kumsalimia, wajukuu wamekuja kumsalimia, anafarijika. Na sisi tunaendelea kuungana na Mungu kumshukuru kwa hilo, na Mungu anaendelea kumpa afya, anaendelea kumpa nguvu, anaendelea kujisikia kwamba kweli yupo na watu ambao aliwapenda na wao wanampenda pia. Lakini wapendwa, pia kwa upande wetu sisi sasa, katika hilo ambalo tunalitafakari leo, mama hakuwa mchoyo au bibi hakuwa mchoyo. Kile alichokiamini ndicho alichoturithisha pia. Heshima kwa Mungu, heshima kwa kanisa, upendo kwa Mungu, upendo kwa kanisa, upendo kwa jirani. Hilo ambalo ameturithisha sisi linatudai sana. Naamini hata sisi tulioko hapa tunatamani baraka hii aliyopewa yeye iwe yetu, miaka mingi yenye baraka, ili nasi tuendelee kumshukuru Mungu. Lakini basi kwa maisha ya bibi ndo anatufunulia hilo leo kwamba kama tunataka miaka mingi yenye heri, turudi tusome kule Mungu anatuambia nini. Anatualika kwanza tuwe na heshima kwake yeye mwenyewe. Yeye hakuwa mpagani na wala hajapata mtoto mpagani, naamini hivyo, wala mjukuu mpagani, wala hasingependa kukutana na yote. Angekutana na yeyote yule angemshirikisha upendo wake kwa Mungu, angemfunulia aweze kumuona Mungu, ajue kwamba tunadaiwa kumpenda Mungu. Basi na sisi hicho ambacho ameturithisha, nadhani itakuwa ni zawadi kubwa sana kwa bibi ya kuendelea kumfanya awe na furaha pale ambapo ataendelea kutuona na sisi ni watu wa imani kama alivyokuwa yeye, kama ambavyo yeye ameishi miaka yake yote mpaka sasa hivi hapo alipo miaka 100 amebaki katika imani thabiti. Hilo litakuwa ni furaha sana kwake. Na hivyo kwa upande wetu sisi pia tuliobaki ni ushuhuda mkubwa sana tunapewa. Heshima kwa Mungu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kumpa Mungu kile ambacho ni haki yake. Na hivyo wapendwa tulioko hapa sote tuliounganika kwa ajili ya kumsindikiza na kumshukuru Mungu pamoja naye, tunakumbushwa hilo pia kwa upande mwingine kwamba sisi nasi ambao tunaishi leo tunatamani na sisi pengine tungefika miaka 100, lakini tutaifikaje kama hatumtii Mungu, kama hatumpendi Mungu? Kama Mungu anatupa maelekezo kwenye somo la kwanza, Mungu ametoa maelekezo kwa Waisraeli, ishike Sabato, fanya kitakatifu siku ya Mungu, hiyo ndio amri yenyewe. Lakini yako maelekezo mengi ambayo Mungu anatupa ikiwepo mpangilio. Moja ya vitu ambavyo vimeongelewa kwenye somo la kwanza pia ni ule mpangilio kwamba mimi ndiye muumba, nimeweka hiki na hiki na kile. Tunapoutii mpango wa Mungu, tunapouheshimu huo mpango wa Mungu, unatuondoa katika mazingira ya kupata madhara yanayotuwezesha kupata hasara ya kutokupata baraka hii. Na hivi sisi tuliobaki, kama nilivyosema, kwa maana ya kwamba watoto, wajukuu tunaotamani kuendelea Kufuata mfano wa bibi yetu na kumsindikiza na yeye aendelee kukaa kwa furaha, aendelee kujisikia amani. Tunakumbushwa hilo pia. Lakini upendo pia kwa jirani. Na upendo kwa jirani, upendo kwa Mungu, upendo kwa jirani. Upendo kwa jirani hapa unaanzia pia kwenye familia. Sisi wanafamilia wenyewe, watoto, wajukuu, ndugu, jamaa na marafiki. Bibi atakapotuona tumekaa kwa upendo ule ule aliokuwa anautamani na kuona katika kwetu, tunaendelea kumpa nguvu ya kuwa na furaha katika miaka yake hiyo 100 ambayo Mungu amemjalia. Tukiendelea kushikamana na hilo, linapaswa liwe ombi letu sote kwamba kama bibi ameweza kutuunganisha mpaka tukafika leo hii tukiwa wamoja hivi, basi tuendelee kupendana kama familia. Tuendelee kuenzi huo upendo ambao yeye amekuwa kielelezo kizuri kwetu sisi. Na upendo huo utatufanya na sisi tuendelee kupokea hizo baraka za Mungu. Tuwe waendelezaji wa hizo baraka ambazo yeye ametufunulia, yeye ametuanzishia pamoja na marehemu babu yetu Babu Simon. Na hivi ni ombi na rai yangu kwamba kama kweli tunapokea hilo kama ushuhuda wa maisha yake, na sisi pia tuendelee kulienzi kwa njia hiyo. Lakini pia kwa upande mwingine, majirani, ndugu, jamaa na marafiki, tunaendelea kuwaomba muendelee kukaa karibu na bibi yetu kwa upendo, muendelee kumpa upendo ule anaoutamani ambao pia katika mazingira yale ya kawaida aliyokuwa anajishughulisha na shughuli zake aliweza kushuhudia. Mimi nikiwa hapa nakumbuka sana marafiki zake wakubwa, ukianzia kule juu kwa babu yetu Babu Thomas, Bibi Feliciana kama sijakosea, marehemu, Mungu ampe raha milele huko mbinguni. Kuna Bibi Yusta, kuna Bibi Daria, walikuwa wanakuja hapa wanapiga naye story, wanawaona amezungukwa na majirani, ana amani. Kumbe tunaendelea kuomba pia hata majirani, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, tunapoendelea kuwa hapa tuendelee kumwenzi bibi kwa kukaa naye pia kwa upendo, kwa kuendelea kumpa furaha hiyo ambayo Mungu amependa kumshirikisha kwa zawadi kubwa aliyompa. Na mwisho kabisa basi niendelee kuwaomba tuendelee kumwombea bibi yetu, tumtakie matashi mema, tuendelee kumkumbuka hasa katika maradhi yale yanayomsumbua. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa furaha na uvumilivu wa kuweza kuyavumilia, na hatimaye basi aendelee kubaki mwenye furaha, mwenye afya, na kwa kupitia yeye tunaamini kwamba kwa sala zake na mapenzi yake mema kwetu, kila mmoja wetu ataendelea kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.